Jesus. Jesus.
Kwa vipi kaka?
Fresh kama kaa.
Vipi hapa?
Sasa mwanangu sikia. Hii ya leo na ile ya juzi tutajumlisha kwa pamoja kiraundi.
Unajua ndugu yangu, mimi nafanya biashara hii kila siku, lakini naona kabisa haina hata malipo mwanangu. Kwa sababu mimi mwanangu sikufichi hili jombo ujue. Mimi natumia hela, natumia mafuta. Hapo nyuma unaona nimeweka mafuta sheli, hata kulipa sijalipa, nimemwaisha kumpeleka mtu wako hapo.
Bwana unaongea mbui mbele ya mtoto mzuri huyu hapa, unaongea tantalila nini? Si nimekwambia nakupa mzee mwenzangu au shida iko wapi sasa?
Kaka, sio kwamba mimi nakudhalilisha, ila naongea kitu ambacho kipo. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu sisi ya mtaani ya kuungaunga. Kwanza jombo lenyewe hili ni la mkopo. Sio unaona vizuri? Yaani ina maana mimi kila siku lazima nirudishe 10,000. Yaani ni lazima. Sasa wanangu nyinyi unapopenda mimi niwapeleke watu wako free. Hii mwanangu ndio unanikata.
Wewe umepanga kunizalilisha maana yake yani. Kwa sababu nakwambia kistaarabu hutaki kuelewa. Sasa nakwambia mimi sina hela na sikupi sasa. Unasemaje kwa mfano sasa? Maana unaita pigo za kimaraya.
Ngoja nishuke ndo tutaelewana. Nisikize kaka, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni biashara ambayo inafanya familia yangu inakula, au sio? Wewe kila siku mimi nakuletea watu wako na pesa zangu haunilipi. Haukumbuki kwamba mimi hapa natumia mafuta sio mikojo hii.
Basi sawa kaka, mimi hela yako nitakupa mimi.
Ungee wewe na kuhusu achana naye wewe fala.
Wewe kaka, ujue usiniletee ufala ujue. Hebu ni wewe ni hata.
Jamani nyie, ngoja kwanza kaka, mimi nakupa subiri.
Nigee hiyo langu.
Naomba basi hiyo chenchi yako.
Change vipi hapa? Nimekaa muda wote mnanichelewesha, ni bado nitoe change ubuku mimi sirudishi.
Sasa inahusiana nini?
Sikiliza. Next time mwanangu ukileta umbwa umbwa kwenye masuala ya biashara sifanye. Sasa hivi sina uwana. Umbwa wewe. Change sirudishi.
Rudisha sasa change yake sasa nini sasa tamaa hizo.
Sirudishi change.
Hizo tamaa.
Hamweni yoyote.